Hali gani popote ambapo unafuatilia kituo chako bora kabisa cha matangazo, mimi ni Messi Malio. Asubuhi ya leo na siku ya leo ninakukaribisha sana katika tukio maalum kabisa linalofanyika hapa mkoa wa Pwani, Kibaha, katika chuo cha North Eastern Bible College, ambapo leo wanafanya mahafali yao ya pili ya chuo hiki toka kuhamia hapa, ambapo awali kilikuwa pale Ubungo kikifahamika kama Global Harvest. Na leo wameungana na chuo cha Global University ambacho kiko ya Mama Musembe ambaye ndio mkuu wa chuo hiki. Basi ninakukaribisha sana mtazamaji, tayari wahitimu wamekwisha kujipanga kama ambavyo unaweza ukaona. Tayari mgeni rasmi amekwisha kuwasili ambaye ni makamu wa askofu mkuu Dr. Magnus Muhiche ambaye atakwenda kusimamia shughuli hii ya leo. Tayari wamekwisha kujipanga kama ambavyo unaweza ukaona. Mkuu wa chuo hiki cha North Eastern Bible College Mama Mchungaji Wilmina tayari akiwa anaongoza msafara huu pamoja na wahitimu. Basi ninakukaribisha sana kufuatilia matukio haya kila kitakachokuwa kikiendelea hapa kuanzia sasa hivi mpaka tutakapokwenda kuhitimisha. Msafara wa wahitimu wakiwa wanaongozwa na makamu askofu mkuu Dr. Magnus Muhiche na mkuu wa chuo hiki cha North Eastern Bible College, lakini pia wameambatana na Mama Musembe ambaye ni mkuu wa chuo cha Global University ambao kwa pamoja leo wameungana kuweza kufanya mahafali siku ya leo, ambapo Global University wanafanya mahafali ya 10 toka kuanzishwa kwa chuo hiki, na chuo cha North Eastern Bible College wanafanya mahafali ya pili toka kuhamia hapa Kibaha. Hiki ni chuo ambacho kinamilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God chini ya Askofu Mkuu Daktari Barnabas Weston Mtokambali, baba mbeba maono ambaye anahakikisha kazi ya Mungu inaenda vizuri na ambaye pia ameweza kuwekeza kwa ukubwa sana kazi kubwa ya Mungu hapa. Unaweza ukaona majengo mazuri hakika ambayo yamejengwa hapa katika chuo hiki yanayovutia kweli kweli.
Chuo cha Global University ambacho kipo pale Ubungo, ambacho mkurugenzi ni Mama Joyce Msembe. Lakini hapa tulipo tupo katika chuo cha NEBC, North Eastern Bible College, na mkuu wetu wa chuo ni Mchungaji Wilmina Mwengula. Ni heshima yangu kumleta ili aweze kutoa tamko la mahafali. Naomba tupokee microphone. Jamani, tumpokee kwa makofi na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Basi mpendwa mgeni rasmi, sasa nikualike uweze kuunga rasmi mkusanyiko wa mahafali ya pili ya chuo cha North Eastern Bible College na mahafali ya 10 ya chuo cha Global University. Karibu baba.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa kama askofu, kama makamu askofu mkuu na mhudumu wa Injili, ninatangaza mkusanyiko huu kuwa ni mahafali ya pili ya North Eastern Bible College na mahafali ya 11 ya Global University kwa minajili ya kutunuku tuzo za astashahada na shahada katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen.
Unaweza kuongeza zaidi. Haleluya. Basi pia kabla hatujakaa, ni heshima yangu sana kumleta mtumishi wa Mungu Mchungaji Luvanda kwa ajili ya kutufungulia ibada hii yetu kwa maombi.
Baba, katika jina la Yesu aliye hai, tazama Bwana, siku hii njema leo umetubariki kanisa lako na chuo hiki na kanda hii ya Mashariki kwa ajili ya kushuhudia mahafali ya pili ya chuo chetu cha NEBC na ile ya chuo cha Global University. Tunakualika Mungu wa mbinguni na Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, tawala Baba katika tukio hili lote. Uwepo wako ukakamate hapa, furaha yako, amani yako na ulinzi wako. Tunaomba kwa ajili ya mgeni wetu rasmi, baraza la chuo, wageni, wanafunzi na kila mmoja ambaye amehudhuria tukio hili. Bwana, hebu furaha yako ya Roho Mtakatifu ikatawale katika shangwe hii tunayokutukuza na kukuabudu. Baba, simamia ratiba zote na mambo yote yanayofanyika hapa yafanyike kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Tunaomba yote katika jina lako Bwana na Mwokozi Yesu Kristo. Amen.
Mshangilie Bwana zaidi kwa makofi, tunaamini ya kwamba uwepo wake uko mahali hapa. Haleluya, piga makofi zaidi yeye aliyeshinda kifo na mauti, amewashindia ndugu zetu leo.
Mungu alituma, Mungu alituma kwa nguvu niwekwe kila saa kwa neema yake tangu nilipokaa pamoja na Roho moto wa Mbele ya msalaba najitoa sasa, na niwe sadaka ya Bwana daima. Gharama ya dhambi, gharama ya dhambi Yesu alilipa, na juu ya sadaka, na juu ya sadaka moto unawaka maishani mwetu. Moto wa Mungu moyoni unawaka na furaha sasa, moto wa Mungu moyoni
13 ya moto wa uamsho. Kama unaamini nguvu za Mungu katika moto huo, ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Ongeza tena na tena na tena na tena. Haleluya, haleluya.
Utukufu wa Bwana unashuka. Tuseme tena, oh, siku ya furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa. Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka. Bado sijasikia. Siku ya furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa. Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka. Oh, utukufu, utukufu apewe aliye
Bwana aliyepokea mamlaka, asifiwe Bwana Yesu, milele ndiye Bwana.
asifiwe, Oh, utukufu,
Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka, asifiwe Bwana Yesu, milele ndiye Bwana.
aliye asifiwe, haleluya, haleluya. Tuimbe tena, utukufu
Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka, asifiwe Bwana Yesu, milele ndiye Bwana.
aliye asifiwe, haleluya, Oh, milele na milele,
Milele ndiye Bwana.
Milele na milele, oh, milele na milele,
Milele ndiye Milele ndiye Bwana.
oh, milele na milele,
Milele ndiye Bwana.
Milele na milele, oh, milele na milele.
Milele ndiye Milele ndiye
Vigelegele kwa Yesu, haleluya. Cheza, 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 cheza. Shangwe nyingi kwa Yesu, haleluya. Inua, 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 inua. Bado sijaona watu tunayemwinua Yesu. Twende tena tuinue. Twende, twende. Inua, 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 inua. Sema Yesu, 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 Yesu. Vigelegele kwa Yesu, haleluya. Haleluya, haleluya. Tunaendelea kumshukuru Yesu kwa matendo yake makuu. Twende.